Kwanza ni kushukuru Waziri Mkuu na Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa mliofanya jana ya kupokea ripoti ambayo ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini nipende kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika pamoja na kamati hizi mbili kwa kazi kubwa waliofanya, kazi iliyokuwa ngumu ya kusacrifice maisha yao, kwa sababu unapokwenda kumchunguza tajiri ujue umeuweka rahani moyo wako. Lakini wamefanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa. Ni wabunge wa vyama mbalimbali, lakini walishirikiana kwa umoja wao kwa kutanguliza uzalendo na masilahi ya taifa letu la Tanzania. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge na kushukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na wenye viti kwa kazi hii kubwa. Taarifa hii inakumbusha hali halisi kwa jinsi taifa letu limekuwa likichezewa. Wakati napokea taarifa ya kwanza na ya pili hapa iliyohusu dhahabu, nilikuomba Mheshimiwa Spika kwamba bunge likatusaidie katika maeneo ya almasi na Tanzanite. Mheshimiwa Spika, ulikuwa na uwezo wa kukataa, lakini kwa uadilifu wako na mapenzi makubwa ya nchi yako na masilahi makubwa mapana kwa ajili ya taifa hili, ulienda kwenda kuunda hii kamati. Na siku moja ulinipigia simu ukaniambia namna ya kuunda hii kamati, sijui nitawachagua wakina nani. Nikakwambia Mungu atakuongoza, chagua watu ambao masilahi ni ya taifa. Na kweli ninaamini Mungu alikuongoza, ukateua wenye viti hawa wazuri, ukateua wajumbe hawa. Ndugu zangu, nasema kwa dhati kutoka moyoni, nawapongeza sana waheshimiwa wabunge. Mmefanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili. Nchi yetu imechezewa sana, na hawa wanaotuchezea sifahamu sisi wanatuona kama ni binadamu au ni majitu tu. Sina uhakika kama wanajua sisi ni binadamu, kwa sababu ungejua hata kama tuna ubinadamu wa aina fulani, wangetoa hata percentage kubwa kidogo ya kuweza kuwafanya hao binadamu waishi. Ukiangalia maeneo ya machimbo au palipo na mgodi, mgodi wowote, uwe wa dhahabu, uwe wa almasi au wa tanzanite, unaweza ukaona maisha ya wananchi walioko pale. Lakini angalia maisha ya jumla ya Watanzania yalivyo, shida walizonazo. Ninajua leo Watanzania wanatuangalia hapa, kila mmoja ajiangalie yeye pamoja na jirani yake wana maisha gani. Lakini ni kweli Tanzania tulitakiwa tuwe na maisha haya. Mungu alituumba akatupa na rasilimali hizi za kila aina. Tanzania kila kitu utakachogusa Kipo tu. Hata ungeenda kwenye wanyama, Tanzania ndiyo ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi baada ya Brazil. Kwenye madini sisi kila mahali, mtu hata ambaye hakusomea madini akichimba anayapata. Lakini hebu angalia watu wake, maisha tulionayo. Mheshimiwa Zungu.